Hali yako mpenzi msikilizaji, matumaini yangu uko salama kabisa. Leo tunaendelea na sehemu ya 15 ikiwa ni Dark Birthday. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Vanessa alikuwa akiitwa na mumewe pale nje wakati yuko mazishini kwenye msiba wa Saida. Sasa tuendelee ili kujua ni kipi kiliendelea. Kama wewe ni mpenzi wa simulizi za sauti, basi unaweza kwenda YouTube pale ukasikiliza, na kama ulipata kupita vipindi vilivyopita unaweza kusubscribe pale ukabonyeza alama ya kengele ukapata kupata updates zote ambazo tutakuwa tunaweka za simulizi mpya kwenye channel zetu. Na kama ni mpenzi wa maandishi, basi unaweza kwenda Instagram, Facebook na WhatsApp group pia unaweza kutupata kwa nambari 0743 217 523. Nikashangaa, ina maana Valentine amekuwa akinifuatilia au kitu gani? Nikamwambia kwanza nahitaji kumuona mama yake. Nimekwambia toka hapo tuende nyumbani usikii. Kwa sasa Valentine aliongea kwa ukali. Kiukweli nilikata simu ila sikutaka kutoka, kwani nilitaka kuendelea kwenda ndani ili nikamsalimie mama yake Saida. Ila kabla sijanyosha hata mguu kwenda ndani, nilishikwa mkono na kugeuka. Alikuwa ni Valentine ambaye alitoka na mimi hadi nje na kunipakia kwenye gari lake, kisha akaanza kunifokea. Unataka kufanya nini vimbe tumboni? Nikamwangalia na kumuuliza kwa nini? Ina maana hujui mwanamke mjamzito haruhusiwi kwenda msibani? Nikashangaa, maana tunasikia leo. Sikuwa na uhakika kama ni kweli au la. Kisha mume wangu akaondoa gari. Nilikuwa kimya kwa muda, kisha nikamuuliza, kwa nini mwanamke mjamzito haruhusiwi kwenda msibani? Valentine akasimamisha gari yake na kuniambia mtoto tumboni ana uwezo mkubwa sana kuwasiliana na maiti. Nikashangaa na kumuuliza anawasiliana naye vipi? We Vanessa, mtoto tumboni wewe umuone, ila ana uwezo mpaka wa kuwasiliana na maiti au viumbe ambazo wewe huwezi kuwasiliana navyo. Nimekuwekea mtoto wa Saida pia kwenye tumbo lako, alafu wewe bila aibu unaenda kwenye msiba wa Saida. Una akili wewe? Una mpango gani na hao watoto? Hebu akili yako ifanye kazi basi Vanessa, sio kila muda nikuelekeze tu na kukufundisha tu mambo yaliokuwa wazi kabisa yanaonekana. Kisha akaendelea na safari na kuendesha gari. Nikatulia tena na kumuuliza, ina maana umekuwa ukinifuatilia toka nimetoka nyumbani? Akaniambia ndio, nimekufuatilia. Nadhani mimi naweza kuacha ufanye mambo ya kijinga? Najua ni hivyo nakusumbua sababu niko na Salome, naelewa vizuri sana. Ila Salome sio sababu ya mimi kuwa mbali na wewe. Na ungejua sababu yangu ya kumuoa Salome kuwa mke wa pili, basi kwa hakika ungenishukuru sana. Nafanya yote kwa sababu ya kukupenda Vanessa. Kuna vitu siwezi kukufanyia mke wangu kipenzi, ila huo wivu wako utakuponza. Nilikuwa kimya sasa nikimwangalia tu. Ni muda mfupi sana tulikuwa nyumbani, kama dakika 10 tu hivi. Hata nikashangaa sana, safari ambayo mimi mwenyewe nilitumia zaidi ya masaa 3 kwenda, ila kwa Valentine tumetumia kama dakika 10 tu. Labda sababu mimi nimetumia usafiri wa daladala, ila Valentine ametumia usafiri wake binafsi. Basi tukaingia ndani na hapakuwa na mtu. Moja kwa moja Valentine alienda na mimi chumbani na kukaa na mimi, kisha akaniambia, nahitaji upumzike sasa Vanessa. Nikamwambia hapana, nahitaji unijibu maswali yangu kwanza, sababu sijamaliza kukuuliza. Akaniuliza maswali gani? Uliza nitakujibu. Nikamwambia Saida amekufa mpaka siku 3 zilizopita. Umesema kuwa umepeleka mwili wa Saida mochwari.
Ila kwao wanasema kuwa juzi ndio alirudi na jana ndo kapata ajali na kupoteza maisha. Imekuwaje kuwaje? Mbona sielewi kabisa hapa. Valentini akaniangalia. Akaniambia, sikia Vanessa, nikwambie. Umeona mimi ni msomi na najua vitu vingi sana. Hii ndio raha ya kusoma. Ni tofauti na mtu ambaye hajasoma. Kwani hajui mambo mengine. Ipo hivi. Itakuwa Saida kutaka kuingiza kwenye matatizo. Kwa mzimu wake ndio umefanya kazi hiyo ya kujifanya umemrudisha kwao na kumpatisha ajali ili aonekane amekufa kwa ajali na sio asilaumiwe mtu yoyote kwa kifo chake. Sasa sehemu ambayo mzimu unatembea hivyo, halafu na wewe na mimba lako unajipeleka peleka huko, unatafuta nini? Hebu uwe na akili basi mke wangu. Jipende hata wewe kidogo Vanessa. Jipende mke wangu. Usitake kujitafutia matatizo. Natumai nimekujibu vyema. Hebu pumzika kwanza. Halafu baadaye nitakuja tena kuongea na wewe. Sawa mke wangu kipenzi. Kisha Valentini akainuka na kutoka chumbani. Kiukweli hakuna kitu kilichoniingia kichwani licha ya maelezo yote Valentini alonipa. Basi nikachukua simu yangu kama kawaida yangu na kuingia kwenye mtandao wa Facebook, maana mimi sikuwa na sehemu yoyote ile ya kupata ushauri zaidi ya Facebook. Ndiyo, nilikuwa na Facebook pekee tu na ilikuwa na uwezo mpana wa kuniokoa au kuniangamiza. Sababu ndio sehemu niliyotegemea kupata ushauri. Basi kama kawaida yangu nikaandika ujumbe. Eti, je, ni kweli mwanamke mjamzito haruhusiwi kuhudhuria kwenye misiba? Nikatulia nikisubiri maoni ya watu. Na kweli kabisa watu walianza kutiririka hapa. Hapana. Sasa kama mwanamke mjamzito kafiwa na ndugu wa karibu au mzazi hatahudhuria kweli? Hapana bwana, hizo imani za kishirikina. Kuna watu wanaamini kuwa mtoto ana uwezo wa kuwasiliana na maiti. Kama mjamzito na wewe kwenye misiba unatafuta nini kama sio kelele tu? Ila maswali mengine bwana, anaruhusiwa bwana. Inategemea na mila na desturi ya sehemu hiyo uliopo. Ila kwetu anaruhusiwa vizuri tu na hakuna tatizo lolote litakalompata. Basi nikawa nasoma haya maoni. Inaonyesha wazi kuwa kila mtu ana mtazamo wake juu ya hili jambo. Basi nikatulia na kuamua kupumzika, kwani sikupata yale majibu ambayo mimi nilikuwa nayahitaji. Nililala usingizi mzito sana, tena sana. Katikati ya usingizi nilijua na yule jini mahaba. Nilimsikia akicheka na kusema, nimekumisi sana Vanessa. Najua umebeba viumbe vyangu tumboni, ndio maana sipendi kukusumbua sana. Ila leo kidogo tu Vanessa wangu, maana najua na wewe umenimisi pia. Kisha akaanza kuniingilia kimwili kama kawaida yake. Nilihisi raha sana, ila ndo alikuwa jini sasa. Kisha baada ya hapa nilishtuka usingizini na kujikuta nikiwa nimechafuka tayari. Basi nikainuka kwa ajili ya kwenda kuoga. Kaenda bafuni kujisafisha. Nilipofungua mlango wa bafuni nilikutana na Valentine akiwa anatoka bafuni. Nikashtuka sana. Akaniuliza, mbona umeshtuka hivyo? Nikamuuliza, umeingia muda gani humu chumbani? Akaniambia, nimeingia sasa hivi mke wangu, nimeona ni vyema nikaoge ndio nije tulale wote. Maana najua wewe ni mjamzito, siwezi kuja kulala na wewe tu wakati na majasho ya mtu mwingine. Si nilikwambia kwa leo nitakuja usiku. Mimi sikusema neno lingine, ila nilipishana naye tu na kuingia kujisafisha na kujimwagia maji kidogo. Kisha nikatoka bafuni na kumkuta Valentine amekaa kitandani, na mimi nikamuuliza, kwani saa hizi saa ngapi? Valentine alichukua simu yake na kunionyesha ilikuwa saa 8 usiku. Kisha akaniuliza, unajisikiaje kwani? Nikamwambia niko salama. Akaniambia, mbona unashtuka kuniona? Nikamwambia sikutarajia kukuona. Akaniambia, pole mke wangu, najua hivyo nakusumbua sana, ndio maana umekuwa hivyo mke wangu. Ila tambua kuwa nakupenda wewe. Yule Salome kaingilia mapenzi yetu. Sitaki kukuchosha wewe kwa tendo la ndoa, ilhali naona wazi kuwa wewe ni mjamzito. Ndio maana kama mwanaume nikaona ni vyema nipate kuoa mwanamke mwingine. Usichukie kwa hili Vanessa. Mimi na wewe tumetengenezwa tu pamoja. Ndio maana tunaendana mke wangu.
Nilikaa kimya nikamwangalia, kisha akaniambia, sijaja kwa ajili ya kufanya tendo la ndoa na wewe, hapana. Nimekuja ili niweze kulala pembeni yako. Ndio maana nimetangulia kuoga ili kutoa jasho la Salome, isije likakukera bure mke wangu. Kwanza unanukia vizuri sana. Harufu yako huwezi kufananisha na harufu ya Salome. Unaelewa Vanessa wangu? Sikumjibu kitu, ila nilipanda kitandani na kulala tu. Siku ya leo mume wangu aliamka akiwa chumbani kwangu na aliniaga kuwa anaenda kazini kwake. Kwa hiyo aliondoka chumbani mwangu. Nilioga vizuri na kuvaa kutoka sebuleni ambapo nilimkuta Salome amekaa. Kisha alienda kukaa karibu yake na kuona kama ataniongelesha. Ni kweli kabisa Salome aliniongelesha. Vanessa, samahani kwa yote, ila mimi na wewe hatuwezi kununiana siku zote. Mambo mengi, kuna mambo mengine itabidi tusaidiane tu. Hapa ndipo nilipomsogelea na kumwambia, wewe umetambua kosa lako eh? Salome alijibu kwa haraka, akaniambia ndiyo, nimetambua kosa langu. Hakika tamaa imeniponza. Nikamuuliza kwa nini? Hapa sasa akaongea kwa sauti. Akaniambia, kwanza Vanessa, pole sana. Umewezaje kuvumilia hayo toka kipindi chote hiki unachoishi na huyu mwanaume? Nikamwangalia tu na kumuuliza, kuvumilia kitu gani? Salome akazidi kupunguza sauti na kuniambia, Vanessa, mi mapenzi nayajua, tena nayajua tu vizuri, ila huyu mwanaume wako sijui ana mapenzi ya aina gani. Nikacheka kidogo, kwani najua mambo ya kufanya mapenzi hadi kuzimia lazima amempata huyu bibie. Nikamwambia ndio hivyo shoga yangu, usione vyaelea vimeundwa. Huyu mwanaume sijui ana mashine gani. Mimi mwenyewe huwa nafanya hadi nazimia. Salome akaniangalia na kuniuliza, na matiti yako je? Hapa kidogo pakaa pageni, hadi nikamuuliza, matiti yamefanyaje Salome? Kaninyonya matiti hadi nimetoka vidonda. Wanaume wananyonya matiti, ila sio kwa staili ambayo mimi nimefanyiwa na huyu mwanaume wako. Salome akatoa moja ya titi lake kunionyesha. Kweli kabisa kulikuwa na vidonda hadi huruma. Kiukweli mimi hajawahi kunyonya matiti. Kwa hiyo hili jambo lilikuwa ni geni kwangu. Basi nilimpa Salome kwa jambo hili. Kisha Salome akaendelea kufunguka. Kwanza shoga, ngoja nikuulize. Wewe umeishi na huyu mwanaume zaidi. Huyu mwanaume ni binadamu kweli? Nikamuuliza kwa nini unasema hivyo Salome? Akasema mimi nina hisia mbaya kuhusu yeye. Sidhani kama ni binadamu wa kawaida. Nikamuuliza tena, wewe unahisi kuwa Valentine ni nani? Salome alinisogelea kwa sauti ya kunong'oneza sasa, akaniambia atakuwa ni jini. Mara mlango wa kuingia sebuleni ukafunguliwa na kufanya tushtuke, na aliyeingia ndani alikuwa ni mume wangu. Kwanza mimi na Salome wote tulionekana kushtuka sana. Kisha Valentine akatusogelea na kusema, oh, leo akianza mpo karibu mnaongea hadi raha. Nahitaji kuongea na wewe Salome muda huu. Ikabidi Salome ainuke kuelekea naye chumbani. Mimi ndio nikabaki sebuleni kwa akili yangu ikiwa inacheza kwa maneno aliyoongea Salome. Basi nikaanza kujisemea, kama kweli mume wangu ni jini inakuwaje? Mbona anaanza kuogopa sasa? Niliinuka kwa uoga na kwenda chumbani na kuchukua simu yangu na pochi, kisha nikaondoka, maana akili yangu niliona haipo sawa. Nilikodi usafiri kabisa kunipeleka hadi nyumbani. Nilikuwa na mawazo sana, nilijiuliza vitu vingi bila majibu. Kwanza nikajiuliza, jini anaweza kuishi na binadamu? Jini anaweza kuwa na muonekano wa kawaida kama binadamu? Mbona sielewi haya mambo? Cha tatu nikajiuliza, kama siku zote hizi naishi na jini, nipo salama kweli? Inawezekana mume wangu akawa jini? Mbona naogopa mimi? Salome kaniletea jambo jipya kabisa.
Basi nikaanza kuvuta kumbukumbu zangu. Kwanza nilivuta kumbukumbu za mimba yangu ya kwanza na namna ambavyo Valentini alikubali kwa haraka sana. Kisha nikakumbuka namna ambavyo mimi na mume wangu tulifunga ndoa. Haikuwa namna ya kawaida kabisa, kwani hata mimi nilishangaa ndoa imeshafungwa. Nikakumbuka kuhusu Saida, nikaona ni vyema yote haya niende kuongea na mama vizuri. Kwanza kabisa ni kuhusu ndoa yangu na Valentini. Labda mama na yeye atapata mwangaza wa kinachoendelea. Nilikuwa nasisimka tu kwa uoga mwingi niliokuwa nao. Basi nikafika nyumbani na kumlipa dereva, kisha moja kwa moja nikaelekea kwenye mlango wetu na kufungua kwa ajili ya kuingia ndani. Sikuwa na sababu ya kugonga kwa sababu hapa nyumbani kwetu. Nilipofungua nikamkuta mama akiwa amekaa sebuleni pamoja na Valentini mume wangu wakiongea. Kwa kweli nilishtuka sana. Valentini nilimwacha nyumbani, itakuwaje nitangulie huku? Kushtuka kwangu hata mama pamoja na Valentini walipaona. Kisha mama akasimama na kuniuliza kwa jazba, kilichokushtua ni kitu gani? Ukutegemea kumkuta mume wako huku, si ndio? Na ujinga wako huo. Haya, kaa hapo. Nilikaa kwenye kochi, kisha mama akaendelea kusema, hivi wewe Vanessa, unaitakia nini na hiyo mimba? Yaani unaangalia kwenda msibani na mimba kubwa hivyo? Akili yako nzuri kweli Vanessa? Nilijua tu kwa ile simu ulionipigia kuomba ushauri, ni lazima utataka kwenda huko msibani. Namshukuru mke wangu Valentini kwa kuwa karibu na wewe na kukutoa kwenye ujinga wako. Kiukweli mimi nilikaa kimya. Yaani kumbe Valentini amekuja kunishtaki kwa swala la mimi kwenda msibani. Basi mama akaendelea kuongea. Mume wako anajua mambo mengi sana. Kwanza ni msomi, anajua mambo mengi yanayoendelea katika jamii, na kikubwa zaidi ni daktari. Haya sasa, unataka kumsikiliza nani zaidi ya mumeo? Sikumjibu. Nikamwangalia Valentini ambaye alikuwa kimya tu. Mama aliendelea kunikanya na kunionya kuhusu shughuli za msibani. Kwa kweli kipindi hiki kwangu ilikuwa ni ngumu sana kumuelewa mama yangu. Kwa nini yeye huwa akimtetea Valentini tu? Muda wote anamtetea Valentini hata anisikilizi mimi mwanae. Mamangu alinunuliwa na pesa, sio uongo. Basi mume wangu akamwambia, mama, nilimwona nyumbani kuwa anajiandaa kuja huku, kwa na mimi nikaamua kuja pia. Ili nikueleze juu ya hili mama. Huyu Vanessa nampenda sana. Ila sijui kwa nini anafanya mambo ya ajabu. Kwa nini anakuwa mtu wa ajabu? Alafu ajui tu ambavyo watu wana wivu juu ya mapenzi yetu. Yeye anafikiria kila mtu anampenda, eh? Anapenda kuona kaolewa na mimi. Hadi nikasema labda aje hapa akae kidogo ajifunze adabu. Mama akadakia akamwambia, hapana baba, usifikie huko. Usifikie huko kijana wangu. Vanessa ni muelewa tu. Najua kwa sasa ameshanielewa mama yake na hatofanya tena ujinga aliofanya awali. Kisha mama akaniangalia na kuniambia, alafu Vanessa, acha masuala ya kuokota okota marafiki wewe. Unaokota kila mtu katika maisha yako. Acha hiyo tabia Vanessa. Yatakutokea puani hayo mambo nakwambia. Nilikuwa kimya kiukweli. Hakuna nafasi niliyokuwa nayo mimi ya kujieleza kabisa. Alafu nikamuuliza mama, mdogo wangu yuko wapi? Kaenda kwa mamako mkubwa tangu juzi na hataki hata kurudi nyumbani. Basi nikaishia hapo. Alafu mama akakazana kuwa niondoke na mume wangu. Mimi nikakubali, ingawa kichwa changu kilikuwa na mawazo sana. Nilipotoka nje na Valentini, ndio niliona gari ya Valentini ikiwa nje. Kiukweli hapo mwanzoni sikuiona, labda sababu ya mawazo nilikuwa nayo. Basi tulipanda kwenye gari ya Valentini, alianza kuendesha gari huku akiniambia, naelewa mawazo yako. Najua ambavyo yule Salome amekutisha. Sijapata kuona mwanamke mpumbavu kama Salome. Ndio maana jana nilikwambia kuwa na harufu mbaya ya mwili. Sijui wanaume huwa tunaingiliwa nini kwenye tamaa zetu. Mimi nilikuwa kimya tu na yeye akaendelea kuongea. Salome anania na wewe uondoke pale nyumbani ili abaki yeye. Yule mwanamke sijui kabila gani. Oh, ni mtu wa Tabora. Nishamuelewa tayari. Anataka familia yake nzima ije kuponea nyumbani kwangu. Yaani kaona ile nyumba ndio imemchanganya akili kabisa. Pale kashaongea na mama yake, sijui bibi yake, shangazi yake, mjomba wake, kwa wote waje waishi pale nyumbani. Nimemkatalia toka juzi. Ndio maana jana hata sikujisikia kulala chumbani kwake. Sasa leo kaamua kuongea maneno ya ajabu ajabu kwako, ili uachane na mimi. Kiukweli mimi sikujibu kitu. Kisha Valentine akasimamisha gari na kuniangalia, alafu akaniuliza, mimi naweza kuwa jini? Na unaonaje mimi Vanessa mke wangu? Hapa nikamjibu, mimi nakuona binadamu wa kawaida na ndivyo nilivyo, ila yule mwanamke ana kiranga, amekuja na madonda yake kwenye matiti, hata sijui alikuwa anafanya kazi gani hapo kabla. Simuelewi kabisa, harufu alikuwa nayo, alafu inaongezewa na madonda kwenye matiti yake. Nimemshauri sana kuhusu kwenda kupima ili aanze matibabu, hataki. Lazima atakuwa anajua tatizo lake. Kwanza najuta kuoa mwanamke mwingine. Kwanza najuta kuoa mwanamke mjinga kama yule. Kwa kweli Valentine alimponda sana Salome, kiasi kwamba niliona wazi kuwa Valentine anajutia kumuoa Salome na kuona wazi kuwa Valentine ananipenda mimi zaidi. Hatukwenda moja kwa moja nyumbani na Valentine, bali alienda na mimi ufukweni na kufanya nijihisi hali nzuri sana. Kisha tukiwa ufukweni akaniambia, wewe ndiye mwanamke ninayekupenda sana, ndio maana nakufanyia mambo mengi mazuri mke wangu. Mimi nilitabasamu. Kisha akaendelea kuniambia, nilioa mke mwingine sababu ya tamaa tu za wanaume, alafu nilijua nitakusaidia mke wangu, maana huwa unachoka sana, ila kumbe nimeenda kuoa tahira. Kwa sasa nimejua kosa langu mke wangu, na kuahidi kuwa haitajirudia tena. Nikamwangalia na kumuuliza, kwa hiyo utamwacha Salome? Kwa ajili yako nitamwacha, nipo tayari kumwacha, ila huwezi amini, Salome hataki kuondoka pale nyumbani na hataki kabisa kuachwa na mimi. Ila usijali mke wangu, kwa namna ataitumia kwa yule mjinga, ataiacha ndoa yetu ibaki kuwa na amani. Kwa kweli nilifurahi kuona akili ya mume wangu imerudi. Si ni ujinga tu au ni kitu gani, ila nilisahau kabisa swala la Salome kusema kuwa mume wangu ni jini. Turudi usiku nyumbani, ilikuwa nimeshiba kabisa, maana tulikula hotelini moja kwa moja. Ilikuwa ni kwenda kuoga tu na kulala. Kiukweli leo kiasi fulani nilikuwa na furaha, nililala usingizi mzuri sana, na leo hakuja jini mahaba wala nini hadi panakucha. Niliamka na kuoga, nikamkuta Valentine pale ameshajiandaa, ambapo akaniambia, mke wangu, mimi natoka, ila singependa uwe karibu na Salome tafadhali, naomba achana na ujinga wake. Nikamwambia sawa mume wangu. Basi Valentine akaniambia yule sio mwanamke anajielewa kabisa. Nikamwambia nakuelewa mume wangu. Basi Valentine akanibusu pale na kuondoka zake. Yaani nilikuwa natabasamu kwa furaha sana. Nikatoka chumbani na kumsikia Salome akiongea na simu. Nilijua kama anaongea kwa mama yake ambavyo alikuwa anaongea. Ndiyo mama, naomba uje tu, maana hii ndoa mimi imenishinda. Ndiyo, njoo na shangazi pamoja na bibi, ikiwezekana na mjomba njoo naye. Najua nyewe ni watu wazima, amenipa vitisho vingi sana, naomba mje tu. Kisha akakata simu na aliponiona akanisalimia, habari yako Vanessa? Nami nikamjibu kwa dharau fulani hivi, nzuri tu Salome. Basi akaja karibu yangu na kuonekana kutaka kuongea na mimi, ila kabla hajaanza kuongea na mimi akaanza kulalamika kuwa tumbo linamuuma sana. Akalalamika pale, tumbo langu mimi, ui jamani, tumbo linauma sana mimi. Kama binadamu kiukweli nilimhurumia. Nilimhurumia kwa hili, kwani alikuwa akijinyonga sana na alionekana alikuwa anaumwa sana. Basi nikamuuliza, nikuletee nini? Akaniambia labda maji. Aliongea kwa shida sana, nikamhurumia na kwenda jikoni kumletea maji ya kunywa. Huku jikoni nilimkuta Maria, naye akaniuliza, unachukua maji ya nini? Nikamwambia Salome anaumwa. Akaniuliza, na maana ukusikia mume wako alivyokuambia? Sikumjibu, ila nilichukua kikombe na kuweka maji, kisha nikatoka kumpelekea Salome. Ila nilivyofika sebleni nilishtuka sana, kwa Salome alikuwa chini huku damu zikimtoka mdomoni. Mpenzi msikilizaji, leo tuishie hapa, ila usisite kuungana nami katika sehemu inayofuata. Utamu kunoga, utamkolea. Ulikuwa nami Leila Timboya kutokea hapa Simulizi Club. YouTube, Instagram, Facebook, mitandao yote ya kijamii unaweza kutupata kwa jina hilo la Simulizi Club. Alika na wenzi waje kuburudika na kuelimika pia.